Nataka kujua kitu moja, connection na ushirikiano wenu na makampuni au na labels ambazo zipo na makampuni ya mziki ambayo yapo pia ukoje? Kwa sababu tunaona labda msanii akishamaliza hapa mara nyingi waga wana hatuoni labda akachukuliwa na label fulani kwa ajili ya talent yake na nini.
Sasa hilo swali sijajua kwa nini hawafanyi hivyo. Nataka tu niliweke wazi kwa mtu yoyote hata ambaye anataka kuanzisha record label na ambaye ana record label. Washiriki wa BSS sisi sio record label na hatuwezi kuwa record label. Kwa sisi kazi yetu sisi ni talent search. Tunavumbua vipaji, tunaviunika pale. Alafu record labels ndo zinakuja kuchukua vipaji zina sign. Kwa hiyo sijaelewa kwa nini record labels hazichukuagi wasanii kutoka BSS. Labda wanahisi kwamba mimi wakiwachukua record label itanifaidisha mimi, au labda itanipaisha mimi, shapaa mimi, unaona. Kwa hiyo hao washiriki wanaotoka BSS wanaruhusiwa kwenda kwenye record label yoyote. Tena sisi hata hatutaki percentage ya aina yote, wewe mchukue upandishe, umeelewa? Kwa hiyo sijaelewa kwa nini labels record hazichukui wasanii hawa kwetu. Tunakuwa tumeshawa train. Kila mshiriki wa BSS hapa anajua kuimba live. Tangu wanaingia wao wanaimba na live, wengine wanapiga vyombo nini. Sisi sio record label, na ndio maana hawaendi huko. Sisi BSS sio record label. Kama vile hata American Idols iko hivi, wao wanaibua vipaji. Hata kipindi kinakuwa kijaisha cha American Idols, Sony imesha sign mtu, si record label gani imesha sign mtu, hajachoka, Universal hajatoka, finali haijafika. That's what we do. We are not a record label. Unaona? Alafu ile mtu unasema kwamba madam nasaidiaje? Mimi hamna kusaidia kusema nishafanya hicho kitu. Zaidi ya hapo na wao wanajiongeza. Lakini hii issue ya record label kutokuwachukua inanikwaza kidogo. Na ni kwamba mtu akichukuliwa BSS, record label kimchukua, amchukue tu. Hata kitaka simtaje kwamba ni BSS. Sarafina si yuko na mtu mwingine alipitia. Sisi tunafurahia kuona anafanya vizuri, but we don't own her.
Na Kayumba kina nani
Hata kama nikimuita kufanya hapa shughuli yangu ya BSS, namlipa of course. Iko hivyo.
Moja hapa madam. Kuna kipindi kama mwezi mmoja miezi miwili ili trend issue ya Master J, right? Ile ya issue ya nyimbo za Kenya ile. Ilienda sana. Wewe ukiwa kama CEO na wewe ndo unatakiwa kuweka labda hiki clear na nini. Hata watu wa Kenya mitandaoni walianza kureact na nini. Iko ninyi mlipokea na ilikuwaje ikawa hivi?
Hawakusikiliza vizuri. Master alisema kwamba yule alijaribu kuimba nyimbo ambayo ni ya Kikenya na hakuimba vizuri. Yeye akasema katika nyimbo zote za hapa Tanzania ilibidi uende kuimba ya Kenya. Yaani kuna jinsi mtu aliyechukua ile clip kama nyinyi mnavyofanya akakata sehemu sehemu.
Jamani, tunatumiwa lawama leo.
Kuna sehemu mtu unaweza kukata kitu kikaenda hivyo. Lakini ukienda kwenye YouTube ukaisikiliza vizuri haikuwa mbaya. Lakini pia mimi ilinifurahisha, niseme Wakenya nawapenda, ilinifurahisha kwa sababu gani? Tulikuwa sijui kama wanatuangalia kiasi hicho. Lakini Master alimaanisha kwamba for his voice angechagua nyimbo ya Kitanzania.
Tanzania.
Haikuwa mbaya kama hivyo. Yeah.
Ni msimu wa 10.
Lakini kama tuliwakwaza tunabidi tu watusamee na waendelee tu kutuangalia. I love you Kenyans. Na tunaenda huko soon kufanya BSS.
East Africa.
Ndio kinachofuata.
Hivi inafika huko?
Hii kuangaliwa, sisi tunaangaliwa sehemu nyingi sana.
Sana sana, hiyo ni uongo mbaya.
Sasa tutafanya kitu kingine kitawahusisha na wale. Ngoja tuache kidogo chini chini.
Madam, ni msimu wa 13. Umedili na vijana kuanzia msimu wa kwanza mpaka sasa hivi ni wa 13. Tayari umeshaona vipaji vingi sana. Unadhani vijana wengi wanakwama wapi? Wana talent lakini kila ambacho kinakwamisha mpaka kufikia ndoto zao inakuwa ni nini?
Huu muziki ni mgumu, sio rahisi kama unavyoona. Hata ambao wamefanya vizuri, stori zao nafikiri mnazisikiaga. Kwa hiyo inahitaji perseverance. Yaani kuna watu wanaona ni mgumu, anaacha, anaenda kufanya kitu kingine. Kuna mtu alishinda kwetu BSS akapata 50 million, akajaribu kidogo, akaacha, akaenda kufanya biashara. Sasa hivi ni tajiri. Sasa ndio maana sisi nyingine tunampa mtu hata zawadi ya hela. Kama line hii atajiongeza kwa njia zake nyingine. Kwa hiyo hapo huwezi kusema kwamba BSS hajabadilisha maisha yake. Kwa hiyo watu wengine wakipata hizo hela anajaribu kidogo, anaona wacha nikafanye biashara zangu.
Na wengine wanafanya biashara zinazorelate na mziki, kama mtu kama Walter Chilambo anaimba, lakini ana studio, ana record, lakini unaona ana maisha.
Yep, you see that. Yeah.
Kwa hiyo
Kina Msechu pia wameshapata platform sehemu nyingine ya kutafuta maisha.
sasa inategemea na wewe sasa, hii kitu ulichokipata kutoka BSS unakitumiaje? Sasa pale lawama ikinijia mimi, unakuwa unanionea mimi nachokifanya mimi. Kwa Kiingereza wanasema you can take a horse to the river but you cannot force the horse to drink the water.
Yep. Yes, to drink the water, yeah, sure.
So what I do, I take the horses to the river.
But
Tuseme mimi hii farasi na hii natoka tembea nayo kutoka Dodoma na kuja kuifikisha hapo inywe maji. Siwezi kulazimishia.
yes, kunywa.
Sasa na inywe yenyewe, lakini kuifikisha nimeifikisha au la?
Umefikisha. Okay.
Madam, unaridhika na lifestyle na maisha ya wasanii ambao wameibuka washindi kwenye misimu 12 iliyopita?
Ninaowajua mimi ambao walifika sehemu kubwa, wako vizuri. Ambao of course wanapita wengi sana, huwezi kuwakumbuka wote, lakini
Yeah. Labda wale washindi.
Washindi.
wako vizuri.
Okay. Tuwapongeze. Idea ilikuwa ni nzuri sana ya kuwatafuta mastaa wale na kuwaunganisha na kufanya kitu kimoja. Kwanza tujue ni nini? Watu wengi wanahisi labda ni budget. Imekuwa low budget, labda hela hakuna wadhamini, hela hamna, mkaamua mfanye tu hapa hapa mjini, mtafute mastaa tu wale, hakuna kuzunguka tena kama miaka yote.
Kama unafikiri ni rahisi kuwatafuta hao mastaa kuweka kwenye show, anzisha wewe afu wapigie simu tuone kama watakuja. It's more expensive. You think they came for free? Budget iko vizuri sana, haijawahi kuwa better. Hatuna shida na budget.
Sasa kwa nini labda hii idea imekuja?
We have to do something different kila mwaka. Yes. Something different kila siku sema ni kipi kipya kwenye BSS. Sisi tuna maamuzi ya kufanya tunachokitaka kutokana na hii ni reality TV show. Kama ulikuwa unafuatilia, it was the best show. Kitu tofauti.
Yes, I see. I see, yes.
Kitu tofauti, yes.
Yeah.
Hatuwezi kuwa tunakariri mifumo.
Sawa, hongereni sana. Na labda niingie kwenye upande wa majudges. Kwanza tumeenda kwa watu ambao ni wasanii wakubwa, la kwanza hilo, lakini pia kulikuwa na vigezo gani vya kuappoint wale mastaa kwa ajili ya kuwa majaji kwenye BSS ya mwaka huu?
Umeshasema ni wasanii wakubwa. Kigezo ni hicho. Tulikuwa tunataka wasanii wakubwa. Yes.
Na nini ambacho hasa wao wanaangalia? Ni talent tu au kuna wengine?
Wanaangalia tunavyoangalia, wao wanaangalia ni talent, na pia wao kama wasanii pia ni wamepitia vitu vingi, walikuwa pia wanaongea nao kuweza kuambia, yani kama kuwa counsel, kuambia you can, unajua ni rahisi kama msanii mkubwa kumuona mtu akajua mimi na mimi nilipitia hivi, nilikuwa hivi, huyu anajua hivi, anaweza hiki. Kwa hiyo yeah, that was the reason why we had them on board. Wanaongea nao vijana, na vijana walifurahia kuwa karibu nao, ni kitu kizuri.
Sawa. Je, nyuma hawakuwepo wote hawa? Unahisi kuna sehemu tulikuwa tunakwama tukaona tuwalete?
Haijawahi kuwepo, hatujawahi kukwama kwa ajili ya majaji. Next question.
Naomba nifahamu kuanzia episode ya kwanza tangia tumeanza Bongo Star Search All Star, ni vijana wote wamesha experience maisha ya kistar kama ambavyo jina linasema?
Of course. Kama we, tatizo ni nini? Tatizo nyinyi hamuangaliagi vipindi, hamfanyagi research, mnakuja kuuliza vijiswali swali kutaka kuonekana nyinyi ni waandishi wa habari bora. Eti hivyo hamjawahi kufuatilia kipindi. Kama ni mtu mnafuatilia kipindi, kuna zile dailies. Zile dailies ambazo zinaonyesha wanaishije, maisha yao yakoje. Noma.
Na mara nyingi sana kwenye digital hasa YouTube, kwa sababu ndio sehemu ambako tunajimwaya mwaya kufuatilia mashindano yao kwa watu ambao tuko karibu na Star Times, watu ambao hawatumii sana Star Times na nini, lakini ni sehemu ambako tunategemea kupata hizi update zote. Wamefanya concert baada ya kupata top 9 ambao wamezunguka Dodoma, Mbeya kwa ajili ya kufanya show. Mmekutanisha na watu, feedback ya mashabiki ambao mlikuwa mkutana nao mikoani ilikuwa?
Ilikuwa noma. Nikawa najiuliza kwa nini hatukufanyaga hivi tangu mwanzo. It was bad. It was a lot of people. Yani tulikuwa watu wanatokea mpaka wanafurika. Ilikuwa ni experience moja nzuri sana, hata wao hawatokaa wasahau. Na iliwafanya wajisikie kama mastaa. Unajua ile amsha amsha, yani it was really good. Kila mkoa tulioenda tulipokelewa vizuri sana, na sehemu tulizokuwa tunafanyia show na wao zilifurika. It was amazing. Niseme ule kweli, it was amazing.
Kuna maumivu gani ambayo unayapata huwa ambapo mnakuwa mnafanya selection ya kucancel, sasa mtu fulani atoke mwingine aendelee? Madam Ritha, natamani kukufahamu hilo kwa sababu inaonekana lawama, vilio vya mashabiki pia huwa vinakuangukia wewe kwenye kila kitu.
Maumivu ni makubwa, lakini Havizoeleki kwa sababu kila mwaka unaona watu tofauti. But by the time mtu anakuja kutolewa mnakuwa mmeshazoea, mnamjua uwezo wake, mnamjua, unaujua, labda siku hiyo hakufanya vizuri. Labda mimi nitasikia labda tumpe another chance, majaji wanaona hajafanya vizuri, hajafanya vizuri. Kwa hiyo yeah, ngumu yani, ndio maana niko na majaji wengine ambao kidogo wanakauzu kushinda mimi. Ndio maana labda mimi ningekuwa stoi mtu na show ingekuwa haipo. Yeah, inaumiza sometimes, na kama hivi unabidi tunaenda kwenye finali. Hawa nao unaona wako wafanya vizuri, watabidi watoke. Hebu nionee hapa, wewe unaambiwa toa mtu hapa, unatoa nani? Si ngumu, sijui ni umwe.
Wote talent. Ili usihudhurie.
Unaona wote ni talent, afu unabidi utoe hapo abaki mtu mmoja. Ngumu. Kwa hiyo
Kuna kipindi waga labda mnakinzana kabisa kwenye kutoa maamuzi ya mtu.
vibaya mno kugombana kabisa. Ile mnavyoona tunakwaruzana na Master sio maigizo, inakuwa ni vya ukweli. Yaani ni reality, japokuwa tuko marafiki. Yaani pale mnakwazana kweli kweli kwa sababu wale majaji walivyo ni watu mimi siwezi kuwa influence. Kila mtu anasimamia anachokisimamia yeye. Kwa hiyo nikiunganika na mmoja, labda mwingine atakuwa haunganiki na atasimamia anachokiona mpaka kieleweke. Kwa hiyo inakuwaga ni reality, tunakuwaga hatujatengeneza kwamba tunatafuta kiki kama nyinyi mnazopendaga na.
Sisi ndo tunapenda kiki kumbe. Sasa mimi
Tunaelekea fainali sasa, madam.
Nishachoka.
Kipi cha
la mwisho la kapumzike.
kuambia mashabiki wa Bongo Star Search, mashabiki ambao wanapenda vipaji ambavyo vinasikilizwa na vinatazama kupitia BSS?
Nawaambia hivi, waje hapa The Dome hapa Masaki, iko karibu na Jackies hapa. Kuna tiketi ya 15,000, ya 30,000, ya 40,000, 50,000. Nashindwaje? Waje hapa live.
Ni muenjoy.
Waje tu enjoy, tupige mapicha nini, ma red carpet, wavunje kabati, waje wa enjoy.
Mwacha kapumzike.
Nishachoka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.